Yanakwenda. Ba, tupo vizuri?
Mungu mwema.
Salama.
Niko sijanyanyua kichwa vipi bwana?
Fresh.
Ili Yanga asifuzu ndio umeambiwa unyoe. Eh?
Ama hii ni hii mpya.
Hii ya leo sio ya jana hii. Hii mpya hii.
Hii ni style mpya sasa hivi.
Ndio fundi wako amekwambia kwamba ukikata nywele Yanga aendi.
Ah, hapana, ndo naombea Yanga heri.
Alikamwe kasema amekusanya risiti zote.
Tukutane Jumatatu.
Hizi hazitumii.
Jumatatu risiti atakuwa anacheza nazo tu.
Na wahakikishia hizi risiti alizokusanya hazitumii. Zaidi zaidi sisi tutatumia zake.
Yaani Yanga yeye atashindwa kukamilisha jambo lake au kule hakutambeba.
Upande wa pili, maana watu wanahisi Farabati anataka kufungwa.
Hautambeba.
Yaani washa presume kwamba Farabati ataenda kwenye mechi kiwepesi.
Yule ni Al Ahly.
Sawa ni Al Ahly.
Na Al Ahly anakumbuka kilichomkuta Morocco. Alipigwa mizengwe, alitupiwa machupa, alifanyiwa kila kitu.
Saizi yuko nyumbani.
Kwa hiyo hawezi kuwa kinyonge.
Kwa hiyo Farabati naye ndo ataenda kinyonge. Kwa Farabati ndo atasema kwa sababu nilikufanyia vurugu basi na mimi nataka unifanyie vurugu. Na yeye amejipanga kwamba anajua kabisa nilikufanyia ubaya utanifanyia ubaya.
Yaani Al Ahly hata kama ujirani na bwana mimi ni ndugu yako. Hii Ahly hawezi kuacha kwa alichofanyiwa.
Unajua?
Unaikumbuka kauli ya Jamie Carragher anapomwambia Casemiro, leave football before football leaves you.
Before leaves you.
Mimi Yanga nawaambia tu kama alichosema Jamie Carragher.
Kwamba
Unajua hamna mwenye doubt na
Leave Champions League before
before Champions League
Yanga kushinda.
Champions League leaves you.
leaves you, au sio? Kwa hiyo
Hamna mwenye doubt na Yanga kushinda mechi yake. Hofu ipo kwamba Al na Rabat. Ali atakubali kichapo?
wewe unaona Ahly atakubali kichapo?
Ni kitu kigumu sana.
Eh bana,
Sare.
Sare inawezekana.
Yaani kwa nini huyu Al Ahly, wewe Nsajigwa? Kwa nini leo watu wanawachukulia poa Al Ahly kwamba Ahly yani
Yani sio issue kuchukulia poa. Nadhani wameangalia labda ratiba na mahitaji ya Ahly. Ameshafuzu na anahitaji kuongoza kundi.
Yes. Kwa hiyo
Sare pia inamtosha. Kusizana matatumia nguvu kubwa sana. Na ukiangalia yani trend ya hivi karibuni kumekuwa na majeraha ya wachezaji muhimu.
Kwa Ahly.
Na kwenye hiyo game anamkosa Mahmoud Trezeguet hayupo, Zizo
Alianza Zizo na majeraha,
Zizo hayupo.
hayupo.
aliumia mechi ya ligi, alikosa tena iliyopita.
Imam Ashur amemsamehe.
Mashul bado
Ya Mashuri, yes, kijana alijirudi lakini.
Si alikuwa na adhabu ya wiki mbili. Adhabu yake bado ipo.
aliomba msamaha, lakini adhabu bado iko pale pale.
Alijirudi lakini alikula adhabu ya wiki mbili.
Kwa sijui kama kitabadilika chochote.
Adhabu ya wiki mbili kufungiwa na faini ya milioni 80.
Kwa hiyo hapa mnaambiwaje wana Yanga?
Yanga ashinde mechi yake.
Alafu mengine amwachie Mungu.
Ila asijimalize kwamba si lazima atamfunga.
Mwingine amwachie Mungu.
Nataka hata mechi kesho sana. Kwa sababu hata mechi ya kule kesha Mizengo ilikuwa mechi tafu sana.
Yanga na mechi tough, yes, yeah.
Yani kwa hiyo sio kwamba Fabati ni mweupe kiasi hicho.
Na ile mizengwe tuongee ukweli. Mizengwe ilikuja dakika za mwisho.
Ilikuwa jioni sana.
Ilikuwa jioni Farabati ndo akaanza kutupa mipira uwanjani, lakini ukiangalia game ilivyopigwa kwa muda mrefu, ilikuwa game ya kiume kweli kweli.
Yeah.
Yaani meza nikiisikia wana Yanga mi peke yangu ndo ndugu yenu kwenye hili.
Naona kusanya risiti kwa hiyo Jumatatu.
Mimi nimevaa uzalendo.
Nyinyi waacheni wachambuzi wafanye kazi yao. Na ninyi katimizeni majukumu yenu ipasavyo uwanjani. Udili na wachambuzi.
Sasa mkibonda sana watu wanaweza wasivuke.
Hamna naye bonda. Kwani huyo anabonda ama anazungumzia fact?
Nani?
Yaani mtu anayesema kwamba Yanga kushinda sio shida.
Saizi ni maoni. Saizi ni maoni kwa sababu mechi bado. Saizi ni maoni. Saizi brain, saizi sio fact, saizi ni maoni.
Na tunakubali, sisi
Sio fact vipi?
Saizi ni maoni.
tunakubali. Yawezekana
Sababu
Hamna mchambuzi ambaye ana doubt na Yanga kushinda mechi ya Zanzibar.
mimi sijakataa.
Kampa hiyo nafasi.
Ndio maana nasemaje kwamba
Lakini hayo maombi ya kusema tukiwaki, wale wakiwaki ni story nyingine inayobakia.
Lakini bado ni opinions. Wewe una eneo lako ambao unaamini Al Ahly hawezi akamfunga Farabati. Wanayanga wenyewe wanaamini Farabati atoboi mbele ya Ahly. Hayo ni maoni. Kwa sababu baada ya mechi kuchezwa sasa. Yaani sasa hizi tunasema bwana, kama mlivyogusa bwana, kwa mwenendo wa Ahly, majeraha, AI, Emashula hayupo, unajua zile Mahmoud Trezeguet sijui hayupo, unajua Zizo hayupo.
Zizo hayupo.
Sasa humo unatupa maoni, si ndio? Alafu sasa mimi na ndugu zangu wana Yanga ambao nipo nao kwenye hili tunasema tusubiri dakika 90. Sisi siku hiyo tutakuwa pale New Amani tumeshika simu live score tu. Huku Dube akipiga juu, sisi tunachungulia huku.
Bila bila.
Huku inakuwaje? Kwa hiyo wana Yanga, mimi naweza nikawaambia wasitishike kwa sababu sasa hizi tunatoa maoni kulingana na current situation kwamba bwana Ahly ana hali hii,
Na uzuri sawa, lakini
Na nakumbushana
kwenye
Farabati naye ana hali hii
kuna uchambuzi wa kabla, uchambuzi wa kati na uchambuzi wa baada.
during the game na yes na
na baada ya game.
Kabla ya game nitabaki hapa hapa kusema kwamba ni ngumu Yanga kufuzu.
post kufuzu.
Wakati game inaendelea ninaweza nikabadilisha mitazamo. Na baada ya game kumalizika sasa, hatua ya makundi kuisha, tutakuja sasa na opinions zingine, kwa sababu uhalisia wa muda huo utakuwa unazungumza kitu kingine.
Ega unasimama na msimamo wako ule ule.
Sasa tutabaki kule kule au tutakuja na sababu za kwa nini Yanga kafuzu.
Bana, hii ni Kipenga Xtra show ya mashabiki, lakini leo nakutana na wataalam pia, ndio wameteka hichi kijiwe. Tumeanza na namna ambavyo vijiwe vinazungumza kuhusiana na imani Yanga atatoboa au atoboi. Bana, kikosi cha Young Africans wao mapema alfajiri ya kuamkia hii leo waliweza kutua salama kabisa hapa nyumbani Tanzania, wakitokea nchini Morocco, ambapo safari yao kidogo ilikuwa ina mzunguko kwa sababu pia waliweka kituo pale Lagos nchini Nigeria, kwenye eneo zima la kubadilisha ndege, na hatimaye wamefika alfajiri ya hii leo. Sasa mara baada ya kufika, kama kawaida, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans Ally Kamwe akazungumza kwa yale anayoyaona, yale anayoyasikia, lakini pia game situation ya kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wao uliopita. Watu pia wakisema bwana kocha amna mule, kwa nini walicheza vile na mambo kama hayo. Wana Yanga, Ally Kamwe yeye anasema game zote mbili wanazichukua kwenye chungu kimoja afu wanazichekecha. Najua Wakanda na fundi wako yuko Bagamoyo. Sijajua Yanga wao fundi wao yuko Zanzibar au Bagamoyo. Ally Kamwe akizungumza kuhusiana na utayari wao.
Kinachofuata ni Yanga kufuzu kwenda hatua robo finali. Hakuna story nyingine. Yanga inakwenda kufuzu kwenda hatua robo finali inshallah siku ya Jumapili pale New Amaan Complex. Na hili jambo ndugu zanguni, wala hatuhitaji nyie mtuamini. Sisi Yanga nyewe tunajiamini na tunajua nini tunakwenda kukifanya. Mshapiga hesabu zenu, mshamaliza maneno, tumekuja wakali wa hizi kazi, tunakwenda kuwaambia sisi siku ya Jumapili inshallah saa 1 mbungi itaanza pale New Amaan Complex. Ndio siku ambayo Yanga itakuwa timu pekee ya Tanzania itakayoingia robo finali kwenye michuano ya CAF. Narudia tena, hatuhitaji nyie mtuamini kwa sababu Yanga wenyewe tunajiamini na tunajua nini tunakwenda kukifanya kwenye siku hiyo. Kwa hiyo msiwe na mashaka yoyote. Yanga inakuwa timu ya kwanza na timu pekee ya Tanzania itakayocheza robo finali ya michuano ya CAF msimu huu inshallah. Sasa sisi hatupo kwa kujibishana na watu mitandaoni. Sisi tupo kwa ajili ya kutimiza jambo letu kwenye pitch. Inachohitajika ni Yanga ashinde mchezo dhidi ya JS Kabylie na mmepiga hesabu za mechi ya Al Ahly na FAR Rabat. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hizo mechi mbili tunazichukua pamoja kwenye chungu kimoja, tutazipika na zitaiva, afu Yanga itakwenda hatua robo finali. Kwa hiyo wala msiwe na papara, tuachieni sisi hili jambo. Sisi tunawaambia tunafuzu kwenda hatua robo finali na tutafuzu kwenda robo finali inshallah. Tuko tayari na ndio maana tunawaambia hili jambo tukiwa na confidence kabisa, na wanayanga wanajua kwamba hili jambo tumelidhamiria. Mnaweza msitusikie tukipiga sana kelele, lakini tumelidhamiria, tumeshalipanga vizuri na tunajua tunalifanyaje kwenye hili jambo sisi kwenda robo finali. Kwa hiyo halina mashaka yoyote. Niwaambie wanayanga, Jumapili ni siku yetu ya kufurahi, tuje kwa wingi New Amaan Complex, tunakwenda kuweka historia yetu pale ya kudumbukia robo finali katika hii misimu mitatu, tuwe robo finali mbili za CAF Champions League. Yani umeweka jasho kwamba nimepiga hesabu haziwezekani. Hapana, mimi hesabu zangu zimenyoa kama rula, na kwenda kumshona JS Kabylie Jumapili, alafu Al Ahly anamshona FAR Rabat. Nyie mnakuwa kama muelewi hivi, lakini nimewambia na narudia tena, hizo mechi mbili tunazichukua, tunazifungasha kwenye package moja, tunatia kwenye chungu kimoja, tunazipika zinaiva, alafu tunaamua kama tunavyoamua kama tunakwenda hatua robo finali. Kwa hiyo wala msiwe na haraka, ila aliyetengeneza ile picha ajue kabisa mimi ni bingwa kutunza risiti, na yote mlioyaongea, mlioandika andika, sijui 2% sijui Yanga safari imeishia hapa, tumetunza risiti zenu. Jumatatu inshallah na nyie kazi ni moja. Mimi sina uhakika kwamba Jumapili nadumbukia robo finali na ninaweka Jumatatu inshallah, Mungu awape uhai na nyie, mmoja baada ya mwingine, one by one, one by one, natoa tu risiti. Jumapili wana Yanga 100% tunakwenda kuipambania heshima ya taifa hili, na nitumie fursa hii kuviomba vilabu vyote 15 wa ligi kuu ya NBC, vilabu vyote vinavyoshiriki championship, wadau wa mpira, huu ndo muda wa kuketi chini kuiombea dua Yanga iwakilishe taifa vizuri.
Yes, bwana, uzito wa jambo la Young Africans kama ambavyo mmemsikia Ally Kamwe akiwa anazungumza, na ni jambo ambalo lina uzito wake, ndio maana ameviomba vilabu vyote vya ligi kuu, championship na wadau wa soka waweze kuwaombea. Lakini kwenye hizi dua majirani wa Msimbazi pale hawawezi kuliombea hilo dua liweze kutokea. Hiyo ni kwa 100% na uhakika, kwa sababu Kamwe wakati anaomba wasaidiwe kuombewa kwenye hili, asubuhi hiyo itakuwa kuwachamba watu kwamba wale ambao walienda kuzurura klabu bingwa wamerudi na wana mechi kesho. Afu anataka waombewe na timu zote.
Nataka waombewe.
Bana, uzito wa jambo unakuja hapo kwenye maombi.
Katika hesabu zote nadhani hesabu ya Yanga inakuwa ngumu kwa sababu matokeo yao yanategemea na mchezo mwingine. Lakini Yanga kummaliza JS Kabylie hapa kuna shaka?
Hapana, sioni ugumu wa Yanga kumfunga JS Kabylie Zanzibar. Uhitaji wa mchezo ni mkubwa zaidi kwa Young Africans kuliko ilivyo kwa JS Kabylie.
Yeah.
JS Kabylie kumbuka tena anakuja ugenini. Kwenye ukawaida wa soka la Afrika mara nyingi ukienda ugenini unakuwa mnyonge. Hata approach yako itakuwa ni ya kujilinda zaidi. Kwa hiyo uhitaji wa mchezo ni mkubwa sana kwa Yanga. Meaning hata JS Kabylie wao wangekuwa wana malengo ya kupishana na Yanga, sasa hivi wangekuwa wanataka kubadilika, wanakuwa wanaanza kufikiria ni namna gani ya kumwendea Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini kuna uwezekano mzuri tu Yanga wakupata hata zaidi ya hizo goli mbili atakapocheza versus JS Kabylie hapa visiwani Zanzibar. Ni mechi ambayo ukiitazama namna ambavyo imehamasishwa huku nje inaweza ikatengeneza atmosphere kuwa ngumu kwa JS Kabylie pale uwanjani. Meaning wanaweza wakashuhudia full pitch, wanaweza wakashuhudia motisha ya mashabiki wakipush wachezaji wao kuperform vizuri, na tunawajua Young Africans wao wakiwa wanalazimishwa kufanya vyema na mashabiki wao. Kuna muda wanaweza wakatana up vizuri tu. Mfano mzuri ni game versus CR Belouizdad. Uhitaji ulikuwa ni bao 4, wakafanikiwa kudeliver zile bao 4. Lakini kwa ukubwa zaidi kuna bonus ambayo imewekwa na mfadhili wa timu na pamoja na moja kati ya wadhamini wao ambayo inatajwa zaidi ya bilioni 1 iwapo timu itafuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hizi zote zinakuonyesha kwamba Yanga yuko tayari kwenda kumfunga JS Kabylie. Factors nyingi zilivyo zinamuelekezea yeye kumfunga JS Kabylie. Kwa bahati nzuri wanakutana na moja kati ya timu ambayo haina mwendelezo mzuri kwenye Champions League. Ndio timu iliyofunga bao chache zaidi, imefunga bao 1, japo Yanga wao wako juu yao wakiwa wamefunga hizo bao 2. Kwa hiyo ukitazama huu mchezo unaona kabisa ni mwepesi kwa Young Africans kuondoka na alama zote tatu pamoja na magoli mazuri tu. Kwa hiyo kinachokuja kuleta ugumu sio Yanga na JS Kabylie. Ingekuwa kwamba Yanga ana demand game hii versus JS Kabylie kwenda hatua inayofuata, sasa hivi hapa tungekuwa tunaipongeza Young Africans kwa kufuzu, kwa sababu naamini hakuna uwezekano wa JS Kabylie kuisumbua Young Africans ukilinganisha na hizi factors ambazo tumeziweka hapa mezani. Utayari wa JS Kabylie kuingia kwenye huu mchezo akiwa analazimisha matokeo ya aina fulani hautakuwepo, kwa sababu hamna matokeo yanaweza kumbeba, lakini matokeo mazuri yanaweza kumbeba Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi nikitazama naona iko kwenye engo hiyo. Kinachokuja kuleta ugumu ni Yanga kuanza kupiga hesabu kwenye mechi ambayo yeye hatokuwepo. Mechi ambayo itakuwa inapigwa kule Misri.
Misri.
Pale ndipo ugumu ulipo. Yaani Ahli leo labda angekuwa anacheza na ama Yanga angekuwa anaombea Ahli kwa sababu anacheza na JS Kabylie, Ahli amfunge JS Kabylie, ingekuwa sawa. Yaani hapa hata mitazamo ingekuwa ya kiutofauti kwa sababu madaraja ya hawa watu wawili yamepishana sana. Ugumu ulipo ni kwamba hatuizungumzi timu ya kawaida inayoenda kucheza na Ahli, tunaizungumza AS FAR Rabat ambao kwa hivi sasa ni moja kati ya wapinzani ambao wako kwenye form nzuri sana Afrika.
AS FAR Rabat
Ni moja kati ya timu ambayo imeassemble nyota wakubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo mimi binafsi nikiitazama mechi hii, nikiitazama pia na uhitaji wa matokeo ya AS FAR Rabat, sioni wepesi wa hii mechi kuwa kwenye favor ya Young Africans. Kwa hiyo hapo ndipo ugumu ulipo.
Young Africans. Nsajigwa, leo wakati timu imefika, moja ya eneo ambalo pia Ally Kamwe alilizungumza ni kuhusiana na approach ya mechi iliyopita. Mitazamo, maoni, ile mechi nakumbuka tulikuwa nipo na Wakanda, akamwambia ilikuwa kipindi cha kwanza. Sema Kanda leo ukimwangalia Yanga anavyocheza ni kama ambavyo alicheza mechi ya ugenini dhidi ya Al Ahly.
Yeah.
Yani ugenini kumekuwa kuna ile approach watu ni kama wamekuwa wanaikosoa kwamba bwana ile approach imekuwa ya kinyonge. Na nadhani kwa makocha wengi waliopita nyuma uchezaji huu umekuwa ni wa kitofauti sana kwa Yanga, kwa sababu tuliona misimu kadhaa nyuma Yanga alikuwa akienda ugenini alikuwa anamuona anafunguka, ingawa kuna viwanja ambavyo alienda alifunguka na alikuwa anachezea chuma, lakini watu bado walikuwa wanatamani kuona timu ikicheza kwenye standard ambayo ni ya kushambulia kufunguka. Ukimsikia Ally Kamwe akizungumza unamuelewa kimahesabu kwamba ugenini dhidi ya Ahly, dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya JS Kabylie haikuwa nyepesi, wakawa wanacheza kwenye ile approach. Wanaomshambulia kocha kwenye approach ile wana hoja yoyote kwamba Yanga amekuwa akicheza kinyonge ndio maana hizi mechi anapoteza, baada ya kufungwa ndo anafunguka?
Nadhani ni kujisahau tu. Kwa sababu hata mifano ya nyuma ambayo inatolewa wapinzani walikuwa ni wa kawaida. Unaenda ugenini kucheza na US Monastir
Na bado akafunguka kala chuma.
tofauti kucheza na Ahly. Kama tu Monastir ulifungua mechi na akakuchapa, vipi ukifunga kwa Ahly itakuwaje? Na tuna mifano halisia kwenye hiyo mechi ya Ahly. Kuna muda Yanga alifunga mechi ya pili.
Yeah.
Tuliona namna ambavyo
Baada ya kufungua goli alifunguka.
Ahly ndio itengeneza nafasi nyingi sana kwa kipindi cha kwanza ambacho Yanga aliamua kujilinda. Kwa hiyo watu wajisahau tu, labda kutokana na matokeo pia yamewaumiza, lakini uhalisia namna ambavyo Pedro alicheza zile mechi mbili za ugenini, tatu zote ilitakiwa iwe vile. Kwa mfano hiyo mechi ya AS FAR Rabat ni mechi ambayo labda watu hawataki kuamini kwamba AS FAR alikuwa na ubora wake. Yani maybe umeiweka Yanga na daraja kubwa kiasi kwamba wanaamini kila mechi anatakiwa aende kama bosi wa mchezo. Kuna muda Yanga alikuwa anatamani kuifungua mechi, lakini namna ambavyo plani ya kunyong'onyesha ubora wa Yanga ya AS FAR ilifanikiwa katikati ya uwanja ilikuwa ni nzuri, kwa sababu ilifika wakati Yanga hata kitaka kuanza shambulizi walikuwa hawafikishi pasi tatu, tayari wale jamaa washapokonya mpira. Kwa lazima pia upongeze ubora wa AS FAR kwamba wao pia walikuwa na plani nzuri ya kuweza kudeal na ubora wa Yanga. Na hata ukiangalia lineup ya Pedro haikubeti sana kwenye kuzuia. Kama kwenye kiwanja una Pacome, una Depu, una Alani Okelo, kwenye kiungo si una Maxi. Hii lineup imebalance kabisa. Yaani hii mechi huyo hujaja kwa ajili ya kujilinda kama vile ilikuwa mechi ya Ahly. Ilikuwa ni lineup ambayo imebalance. Kwa hiyo lazima tukubali ubora wa AS FAR Rabat, lakini pia lazima tukubali kundi ambalo Yanga yupo hivi sasa. Tangia ameweza kucheza michuano ya CAF hivi karibuni, hajawahi kuwa na kundi gumu kama hili.
Yes.
Na ndo kundi ambalo lilikuwa ni gumu kwa mashindano yote ya CAF, kwa maana Champions League. Hii ndo gumu, kundi gumu. Kwa kama una FAR Rabat, si una Ahly, una JS Kabylie, haliwezi kuwa sana kundi ambalo na Monastir na kina nani huko, lakini El Bamako ni tofauti, lazima tukubali hapo.
Haina timu. Discovery.
Kwa mwalimu mimi alikuwa yupo sawa sana katika namna ambavyo alizi approach mechi za ugenini. Na kuna zingine alikuwa anaelekea kufanikiwa. Kwa mechi ya JS Kabylie alifanikiwa. Mechi ya FAR Rabat na yenyewe pia alikuwa anaelekea kufanikiwa hata kuipata hiyo sare. Na endapo na baadhi ya nafasi ambazo Yanga walizipata kama zile mbili za Dube, maybe saizi ilikuwa sio tofauti.
Kuna nafasi za Dube, kuna ile ya Mzize oh.
Mzize ilikuwa na magoli matatu yale ambayo hizi stories za kwamba mwalimu ni hivi mwalimu vile zisinge kuwepo. Lakini unavyokuwa nyumbani lazima pia badilike, kwa sababu hata wao ambao unacheza nao wakiwa ugenini pia huwa wanabadilika. AS FAR Rabat ambayo tulimuona ni Amani na ambaye tumemwona juzi Olympic Rabat tofauti.
Al Ahly alicheza hapa.
Ahly wa hapa na Ahly wa Borg El Arab walikuwa ni watu wawili tofauti.
Tofauti.
Kwa ndivyo mambo huwa yanaenda. Na mimi ni mechi ya nyumbani lazima tu atahitaji kuwa na dedi nzuri ya watu wakati anashambulia, si tu kwenye selection ya kikosi bali hata wakati anafanya mashambulizi, kwa sababu ana uhitaji wa kushinda na yupo nyumbani, na lazima JS Kabylie ataanza kwa chini, kwa sababu yeye kimahitaji haendi kokote.
Ni mchezo ambao lazima Yanga ashinde. Yes.
Labda tu atafute nafasi ya tatu. Na cha mwisho ambacho watu wanakisahau kwenye hii mechi ya JS Kabylie, Yanga alicheza msimu uliopita na MC Alger, mechi ya mwisho. MC Alger na JS Kabylie hawana tofauti sana. Utofauti ni kwamba labda MC Alger na misimu kama minne hivi ana timu fulani ambayo ameitengeneza ambayo imemsaidia kushinda kombe mara tatu mfululizo wa ligi kuu ya Algeria. JS Kabylie ni kama ndo anaunda timu baada ya msimu uliopita na msimu huu. Lakini daraja la wachezaji ambao wanaamiliki wanaelekeana elekeana, kama huku una Azdini Beraidi, una Emen Mayus, ukienda huku na kina Ayubu Gezara, ni wale wale daraja moja. Kwa wanafanana. Moja kitu ambacho mimi naamini kilimfelisha Yanga kwenye mechi iliyopita ile ya MC Alger msimu uliopita, yeah, ilikuwa ni miongoni mwa viwango vya mchezaji mmoja mmoja.
Msimu uliopita ile.
Akiwemo Shadrack Boka. Boka ni miongoni mwa watu ambao siku ile walikuwa na nafasi kubwa kutengeneza nafasi nyingi, lakini namna ambavyo alikuwa anapiga zile cross, yani mipira yake ya mwisho mingi ilikuwa ni ya over na alikuwa aoneshe kubadilika.
Kuna mwa kumwaga maji tu.
Alikuwa anamwaga maji afu aina ile ile, na bado aliona kwamba kila mpira anaoipiga ni chakula kwa madefender wa MC Alger, lakini hakuonekana kubadilika mpaka mechi inaenda kumalizika. Mechi hii ya JS Kabylie ya mwalimu pia ana nafasi ya kuweza kufanya selection nzuri ya wachezaji.
Umemtaja Boka, kumekuwa kuna maswali, kuna mechi ambazo ameanza mbele ya Mohamed Hussein, watu wanajiuliza what's so special. Hii mechi ya juzi na ambapo kuna mshabiki mmoja aliposti akasema kocha akaona mechi haiwezi kuisha hivi hivi bila Boka, ikabidi aingie.
Mpaka bidii ingie.
Ni mchezaji ambaye amekuwa anapigwa yani wazi wazi bwana.
Yeah.
Kama hii ya juzi mimi nilikataa sana kumlaumu kutokana na situation.
Ile pale sisi kumlaumu hata mimi.
Sababu mpira ulipigwa Nondo akaugonga header, bahati mbaya akadondokea ndani ya box.
Yeah. Yeah. Beki akajiseti anapiga.
Second ball. Mtu amefanya setup na ubaya ile line ya Yanga, ile backline yote ilikuwa ipo ndani.
Ilikuwa imehama.
Ile pale huwezi kumlaumu.
Kwa hiyo watu wanamlaumu kwenye hili, lakini kama ambavyo bwana Nixon Meena aliposti, kama bahati mbaya basi ni Boka. Yani kama bahati mbaya ingekuwa ina jina basi angepewa Boka.
Yani Yani
Amekuwa mfano mbaya. Ni kweli ana shida.
kinachoendelea kwa Boka, anahukumiwa na matukio yake tangu ametoa Yanga.
Yaani michezo yote ambayo ameshawahi kucheza mikubwa na matukio yake ndio ambacho kinamhukumu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi unakuta kwenye tukio la mwisho yupo yeye, hajahusika moja kwa kufanya makosa. Mfano mechi ya juzi ile huwezi kumlaumu yeye. Lakini kwa sababu ana historia ya kuwa na viwango vibovu.
Tena sio mbali, mechi iliyopita tu ya Ahly. Alimsukuma Baka, Alimsukuma Ibra Baka akashindwa kuclear.
Ile kona ilizalishwa na yeye kushindwa kuclear mpira.
Yeye kushindwa kuclear mpira.
Ile attempt ya Mahmoud.
Ali Mahmoud Trezeguet akafanya attempt kona.
Kona.
Kona imedondoka kwenye 18 akashindwa kuclear kwa sababu walikuwa wanasukumana na Baka pale.
Na sio kwa anasukumana, alimsukuma.
Akashindwa kuclear.
Kwa hiyo Baka akashindwa kufanya maamuzi.
Kuna hiyo, lakini pia kuna mechi ya TP hapa alitoka na Ibrahim Keita mbali sana, lakini akaenda kumkata kwenye box.
Kwenye box.
Akatoa tuta. Watu wakawa na hoji experience ya Boka kwenye maamuzi yake ni games kubwa kama hizi.
Kwenye maamuzi. Ila si Nani Kante kalifanya juzi hapa.
Unawezaje?
Kamara.
Kamara. Kamara katoka na mtu huko.
Katoka naye mbali sana kule.
Katikati
Mechi ya Simba. Alikuwa Kante Kamara.
Ano alikuwa ni Nabi Kamara.
Alikuwa Nabi Kamara.
Ile tuta.
Alikuwa Nabi Kamara
Kwenye penalty.
Tuta lile.
kwenye penalty.
Nabi Kamara katoka na mtu huko.
La Spence. Katoka naye mbali sana.
Yaani maamuzi uko na uwezo wa kufanya huko, kuja kufanya maamuzi ndani ya
Kaja akamkata kwenye.
Kamburuza kaja kwenye 18 kaamua kumpiga mkasi.
Kwa kuna issue kama hizo, lakini pia kuna matukio mengine ambayo amekuwa akihukumiwa hata kwenye michezo ya ligi. Namna ambavyo zao lake la mwisho anavyokuwa na mpira. Ana speed ndio, anafanya vitu vingi, lakini inapofika eneo la kupiga cross, la kutoa pasi amekuwa hafanyi kwa usahihi. Ndio maana amekuwa akibeba mzigo wa lawama. Ndio maana imefika wakati hata mashabiki wangu huwa hawaelewi kwa nini anaanza mbele ya Mohamed Hussein ambaye kwenye hizo shughuli ambazo Boka huwa anafeli, uimara wake upo hapo. Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo mwalimu anaweza kalitazama. Lakini cha mwisho ni matumizi ya nafasi. Yanga amefunga magoli mawili tu, lakini ukichukua takwimu kwenye kundi la Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinaongoza sana kwa kuwa na attempt nyingi pa mechi.
Yanga.
Kwenye kila mechi ambayo anaicheza anaweza kupiga almost mashuti 10 na kuendelea kuelekea golini. Either on target or off target. Lakini ukiangalia conversion rate imekuwa ni ndogo sana. Mfano ndo mechi iliyopita tu ile nafasi zile tatu ambazo alizipata, maybe wangekuwa ni wengine isingekuwa vile. Kwa hiyo ni eneo lingine la kuweza kuliboresha namna ya kutumia nafasi. Sababu watacheza na timu ambayo hana cha kupoteza. Inawezekana Jessica Kabili hapa katamani mechi nzima aweze kulala tu. Kwa hiyo nafasi ambazo unakuwa unazipata unavyoweza kuzitumia ndio kufanya baki kwenye game.
Yes, bana, hii ni kuhusiana na Young Africans, kile ambacho tumemsikia Ali Kamwe, lakini mazingira yao jinsi ambavyo yalivyo na ugumu. Ni wiki ambayo wanayanga wataongea sana, kitu gani kinatakiwa, jambo hili wanaliendeaje, ukiona mpaka level ambayo Yanga wamefika, na kumsikia msemaji anasema kwamba wanaomba maombi ya kila mdau wa soka, kila mtu wa mpira aweze kuwaombea wanayanga. Anasema ukiona mtu ile ego yake kaishusha, basi jua kweli ana uhitaji.
Kaishusha ego,
Hii ni Kipenga Xtra, tunarejea mara baada ya mapumziko mafupi. Mimi ni Ibrahim Kasuga, Brain Mpogole yupo, Nsajigwa yupo, pamoja na Samuel Rashid Wakanda naye yuko hapa. Tutarejea kuja kuendelea kupiga stori nyingi zaidi, na moja ya swali ambalo tutarudi nalo, kama timu zote za Tanzania zitatoka kwenye hatua hii, tutauhesabu msimu huu kama msimu mbaya zaidi kwenye mashindano ya kimataifa